Hiyo ndio Mt.Kenya saa hii. Wanafuata Gachagua na wajui penye wanaelekea. That is the fact. Hawana kiongozi. Na wao kiongozi wao ako under depression. Gachagua ako under depression saa hii. Ndio kwa maana ukiona akisimama kila mahali, ajenda yake kubwa ni kuongelelea William Ruto. Hata wakikuwa kwa meeting, kabla walete plan yao kubwa ni kutoa William Ruto. Hiyo ndio plan yao kubwa. Hawana ajenda ya nchi, hawana mwelekeo, hawajui penye wanaenda, hawana hata jina ya timu yao, hawana kiongozi. Sisi huku tuko na candidate, hao hawana candidate, hawajui hata kitu wenye wanaelekea. Nataka kuongea hivi. Nyinyi watu wenye hawajawahi support Raila Amolo Odinga, we don't need your support now. Hamjawahi support Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga does not need your advice. Raila Amolo Odinga is going to give direction to his supporters. And we know where his supporters are. Nyanza, Busia, Kakamega, Vihiga, Turkana, nini? Tunajua support ya Raila ziko wapi. Wewe hujawahi support Raila tangu uanze kupiga kura. Mbona uko na uchungu Raila akichukua direction yake? Uko na uchungu gani? Nataka kuambia ukweli. Huwa mnasema ati sijui Gema, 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 Gema. Nataka kuambia leo ukweli. From 1963 watu wakianza kupiga kura, hakuna siku Mt.Kenya imeshawahi shinda bila support ya Mkalenjin ama Aluo. That is the fact. Tell me any election washawahi shinda hapo. In 1963 walikuwa na Waluo. In 2002 walikuwa na Waluo. In 2013 walikuwa na Wakalenjin. In 2017 walikuwa na Kalenjin. In 2022 walikuwa na Wakalenjin. Tell me any election wameshinda when these two forces are not with them. Tell me. And I want to tell you, I want to tell William Ruto that we are going to defend this government fully. We are going to stand with you. Hao watu wenye wanasema wakutaki wachana na tunaenda kusema, na unajua kazi yetu sisi. Tunajua kazi yetu. Wanasemanga tuna numbers. Sisi tunajua kazi yetu. Wewe linda kura na sisi pale ikifika election, they know. Hata kila mtu anajua kazi yetu inakuanga wapi during election. They know. Wanajua. We know we are going to defend you. We are going to stand with William Ruto. Na nataka kusema hivi. Donald Trump, imeisha, namalizia. I'm finalizing. I'm finalizing. I'm finalizing. In any election, election ya Uganda, Donald Trump huwa anashinda election akitumia what we call the rural USA. Hajawahi pata kura in any urban center. Hiyo ni utrue. Mimi huwa nafuata. Hajawahi shinda in any urban cities. Anashindanga in the rural USA. And William Ruto is going to win 2027 using the rural Kenya. The coast rural, the Nyanza rural, the western rural. Hata jana mliona anatembea akitolewa mbio Kakamega. Alikuwa na nini? Mliona? So KBB, maneno ni KBB.
Wind up.
10 bila break.
Aki dakika tatu, dakika tatu tafadhali. Haya, tutulie. Si upinzani imeongea tatu hapa. Si opposition wameongea tatu. So relax. I'll give you time.
Hamjambo, najua mnaumwa sana, lakini kumbe leo ndio nimegundua njaa imetoka Luo Nyanza imeenda Central. Nimejaribu tu kutoa kifua, ai, karibu nikulwe. But that's what under the bridge. Anyway, it is true kwamba I was aggrieved. Sometimes I don't want us to bring characters that are not existing in the discussion. Ningependa niseme, my friend, can you relax? I want to say,
Sawa. Sawa. Nimesikia, nimesikia, nimesikia. Unajua wamebeba mkono. Endelea. Tutulie, tunapoteza muda mwingi.
Are you relaxed? Thank you very much. Thank you very much. I know when I talk wengine wanaumia. Mzee, endelea kuumia, but you are no longer going to grow young. Tunaelekea kwa kaburi. Ningependa niseme affirmatively. Everybody ukishapitisha 18 years, you are no longer under your parents. You have to identify an AGA, your income generating activity, to propel your endeavors. Kushinda kusema tutatoa Ruto, tutatoa, mtamtoa 5 years. Tutaingiza Ghasia, after 5 years tunamtoa. Unastuka kama uko almost 50 kama mimi. You look irrelevant and very stupid kwa maisha yako. What I'm saying, in this society we have stakeholders, Raila being one of them. Katika mchakato ya kisiasa, I've never seen those who doesn't support Raila Odinga to be relevant to him. Kila wakati wanashinda wakilalamika. Can't you get an alternative and use that person to propel your endeavors? Because like now, Raila as a stakeholder has decided to make an announcement. This announcement is geared towards giving direction to his supporters, not non-supporters. And let us be very relevant. Wakati unachukua a lot of your time ukiabudu Mwenyezi Mungu na statement zako 10, 9 unataja setani, ni nani unampa nini? Heshima. Ni Mungu ama setani? Raila has never been viable to non-supporters. But anytime we are talking about Raila entails almost 10 concepts in 11 concepts. So sometimes I wonder whether we listen to ourselves. Mimi, wakati nasema Ruto is going for another 5 years, I have facts ambazo ziko relevant kwangu, sijui kwako. Na kama you believe Ruto hataenda for the next 5 years, let us be articulative na tujue how, because from that tunaelimishana. I don't think kama feelings itafanya Ruto asiendelee kuongoza. As Raila Amolo Odinga supporter, ningependa kwa heshima achukue his time, afanye town hall meetings, akutane na wafuasi wake, tuweze kuchanganua, tujue Mheshimiwa Ruto tunaenda naye mbele ama tunaachana, na ikiwa tunaenda mbele, on what basis? On the same note, kwangu mimi nao ningeulizwa kama ingekuwa ni mimi ndio holistically napeana direction to Raila Amolo Odinga, we don't have second thought. Let Ruto go for the next 5 years. We think of something else after 2032. Because I've come to realize we don't know where we are going, and we don't know where we are, and we don't know where we are coming from. Why am I saying that? I'm saying that kwa sababu any given time, wengine wenu ama wengine wetu ni wazazi. Watoto wako form 2 wanaendelea. I think you have your own work plan up to 4 years from now. And now, wewe mwenyewe, when you are given an information based on a strategic plan, wewe unasema umedanganywa. Narudia nikisema, let us not allow a situation whereby when we are in a seductive fora, we always have two people. Ambapo sisi kama wanaume tukiongea kuhusu malaya, we only see women.
Hakuna mwanamke anafanya umalaya peke yake. Lazima mimi na yeye tuwe pamoja. But I'm foreseeing us Kenyans having a platform where you are seducing one another, one person becomes rigid, but whenever privileges and honor are given to him or her, then a colleague gives in, na wamefika mahali sasa hata wako tayari kuenda to the act. Mwenye alikuwa anabembelezana anaondoka. Ni hiyo ndio aibu iliyoje tuko nayo. I'm saying, nikimalizia, Wakenya watukufu, those who believe Ruto is not above board, mjipange, kwa sababu from our end we don't have problems. Kama mnaamini mtamtoa, mjipange sawa sawa, because the person you are talking about is not Raila Amolo Odinga. The kind of person we are talking about is not Uhuru Muigai Kenyatta. Neither is this guy, Mheshimiwa Emilio Mwai Kibaki the late. Let us learn to stray our bullets the right way. Mimi namalizia nikisema tujaribu tujifundishe tusiwe crying babies always. Madamu Mheshimiwa Ruto yuko pale, hata kama tunajihisi tutamtoa, let us be constructive on how we articulate our issues, kusudi hata awe aje achukue self from the nonsense we are discussing. Thank you.
Thank you very much.